The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 6 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema ujasiri, ustahimilivu na nguvu. Ujasiri, ustahimilivu na nguvu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema katika Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9, Waisraeli walikabiliana na Wafilisti vitani na wakashindwa. Wakapoteza takriban wanaume 4,000. Wakiwa katika hamaki, wazee wa Israeli waliamua kuleta sanduku la agano kutoka Shilo, wakitumaini kuwa lingewaokoa dhidi ya adui zao. Sanduku lilipofika palikuwa na shangwe kuu, na Wafilisti waliposikia hivyo wakaogopa. Walionyesha wasiwasi juu ya kumkabili Mungu mwenye nguvu wa Waebrania. Lakini kwa kujibu, viongozi wa Wafilisti waliwahimiza watu wao, iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Mchungaji anaendelea kwa kusema, msemo jikaze kiume katika muktadha huu unamaanisha kuwa mwanaume au kutenda kama mwanaume. Kwa maagizo haya walijitia moyo wadhihirishe sifa za nguvu, ujasiri na ustahimilivu licha ya changamoto au dhiki. Walitoka na kupigana vikali zaidi, hatimaye waliwashinda Waisraeli. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Daudi katika siku zake za mwisho alimwagiza Suleiman akisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume. Wow. Inafurahisha sana kwamba Daudi hakumwagiza Suleiman kujionyesha kama mfalme au mwana mfalme, ingawa Suleiman alitawazwa kuwa mfalme. Mchungaji anaendelea kwa kusema, badala yake msisitizo ulikuwa kwake kuonyesha sifa za kiongozi na nguvu, kwa kuwa Daudi mwenyewe alikuwa mtu wa vita. Alimtia moyo Suleiman awe hodari na jasiri, mstahimilivu anapokabiliana na matatizo. Haleluya. Katika Agano Jipya, Paulo alitoa mwitikio kama huo akisema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, Mkawe hodari. Maneno fanyeni kiume ni usemi maalum unaowahimiza Wakristo wa Korintho kujumuisha sifa zinazohusiana na uongozi, uthabiti, ustahimilivu na nguvu. Mchungaji anamalizia kwa kusema ni muhimu kutambua kwamba usemi huo hauangazii mambo ya jinsia, bali unasisitiza sifa za ujasiri na ustahimilivu katika muktadha wa imani na uthabiti. Haleluya. Kuna ukili hapa utanifuatisha. Nimejawa ujasiri, ustahimilivu na nguvu. Nimeimarishwa kusimama imara katika imani na kuzalisha mirathi ya uongozi katika familia yangu, jumuiya, taifa na kwingineko. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9 na Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 na Waamuzi sura ya kwanza na ya pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Zaburi sura ya 109. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.